Najua hujanipenda ila mina mapenzi na siyo tajiri, nazidi mikukonda. Hai, mwenzangu ndo nanenepesha mwili na tena kiongozi wa kundi sasa mbunajulikana, unachotaka misivungi kukupa nikapambana. Hodari
Nani? Kitu gani jamani? Baya jamani, leo
Nini sasa? Hebu niachie. Wewe bi mkubwa nitakuoa, bi mkubwa nakutia mbao sasa hivi.
Wewe jaribu.
Sasa hivi nakutia mbao. Nini sasa?
Jaribu kwa mimi mwenyewe mchizi kuliko.
Ah, niachie, niachie wewe.
Naomba simu yangu.
Hem, tulia wewe.
Naomba simu hiyo.
Nisikilize wewe, naomba niachie.
Simu yangu napeleka wapi?
Oa, wewe bi mkubwa.
Simu yangu napeleka wapi?
Oa, bi mkubwa nisikilize ujue.
Nipe simu.
Mimi nitakuzima. Yaani mimi nakuzima hapa.
Subutu.
Subutu nini sasa? Hebu niachie, niachie.
Unaujua muziki.
Niachie!
Siwezi kuachia, nipe simu yangu. Wewe vipi wewe? Kama unachanganyikiwa, mimi ndio zaidi. Kama unavutia bangi chooni, mimi navutia kwenye nyumba ya makuti. Upo?
Oa, wewe nisikilize. Wewe nisikilize wewe bi mkubwa.
Usinivimbie, usinivimbie.
Nini sasa?
wapi sahiya, nipende wapi sahiya.
Tambo. Mbona unagombana na geti, kuna shida gani?
Yaani unataka kunitoa akili mbele ya rafiki yangu sababu nimekuja kuomba hela ya kula. Kwa baba vipi?
Sio na kutoa akili. Kuna wakati mambo unayofanya yanifurahishi kabisa yani. Hebu acha kuendekeza mambo ya uswahilini. Unajua fika kuwa nakupenda. Tulia basi.
Baba tu, tena tulia kama maji ya mtungi. Umenitoa uswahilini kuja nikuta ushuani. Alafu ukipenda boga penda na ua lake. Au shoga yangu unasemaje?
Hata hujakosea shoga yangu. Yaani hapo tu umeonyeshwa vidogo bado unahangaika. Ukipewa vyote baba itakuwaje? Tulia baba, uoneshe jinsi ya kula biriani bila kudondoshwa.
Sawa Shem, mimi nimekuelewa. Na asante kwa maneno yako mazuri. Kwa hiyo vipi? Unabaki leo?
Ako. Hata sibaki. Hapa yenyewe na ratiba baadaye naenda kwenye party kwa shoga yangu. Kwa hiyo wewe ungekuwa na shida na mimi ungenitafuta kwa muda wako. Mimi zimeleta shida zangu tu hapa.
Tena kiongozi wa kundi sasa mbunajulikana, unachotaka misivungi kukupa nikapambana.
Sasa hapa ndo uliposahau.
Hodari ukazidisha ufundi, mashoga kakuchanganya, asali
Sawa, asante.
Kama kuna jingine utaniambia.
ukaitia chumvi, mashoga kakuchanganya, asali ukaitia chumvi, na moyo ndo kaugawanya. Wapi sahiya, nipende wapi sahiya, wapi sahiya, nipende wapi sahiya.
Hivi mama umeongea na baba kweli? Maana tumemisi.
Ah, niliongea naye nanyi pia amewamisi nyote wawili.
Kweli. Lakini mama, nataka nikuulize swali. Kuna mama jana nilimuona asubuhi ameingia ndani na sijamuona kutoka hadi jioni. Ni nani mama yule?
Wewe tena wakuniuliza mimi maswali, wewe kama nani? Anayetaka kuniuliza maswali hayo ni baba yako, lakini sio wewe. Maswali gani unaniuliza hayo?
Lakini mama,
Lakini nini?
Moyo na kuhitaji pekee, sina mwengine ila hofia vingine, usije kumbusha.
Mambo.
Safi.
Samahani. Samahani kwa kupotezea muda wako. Ila kusema la kweli, mimi kila ninapokuona macho yangu hayaachi kuthibitisha juu ya urembo na uzuri uliokuwa nao. Kingine kikubwa, najikuta nashindwa kuzuia hisia zangu juu yako. Na imetokea sasa hivi nakuwa nakufikiria na kukuwaza sana. Yaani haya yote hitimisho lake ni kwamba nakupenda sana.
Nilipokuambia ukajifunze, haimaanishi urudi tena kufanya mtihani. Maksi zako ni ndogo sana. Hebu katafute level zako.
Sawa. Inaweza ikawa sawa. Ni kweli kuwa maksi zangu zinaweza zikawa ndogo, lakini kwenye somo la hisabati, ila sio kwenye sayansi ya mapenzi. Hebu nipe chaki niongoze darasa. Uone ni jinsi gani ulimwengu wa mapenzi kwa upande mwingine jinsi unavyokuwa.
Kwenye zile dakika 2 ulizoniomba,
Nahisi nimebakia dakika moja. Kwa kama umemaliza kupiga porojo zako sawa, kama hujamaliza endelea kutwanga maji kwenye kinga afu ondoka.
Sawa. Ila mimi sijawahi kuonyesha udhaifu wangu kwa mtu mwingine yoyote yule. Sijawahi hata siku moja kuonyesha udhaifu wangu. Sijapigwa. Ila hili chozi linaloshuka kwa ajili yako. Mimi nakupenda sana. Na kama usitoacha kukuambia kuwa nakupenda.
Asante kwa kutoa chozi, ila samahani, nahisi siwezi kulifuta.
Wapi sahihi? Nipende wapi sahihi? Wapi sahihi? Nipende wapi sahihi?
Mama, naomba nikutoe mzigo uliobeba. Na sitamani hiyo siri uendelee kubaki nayo kwa sababu naona kabisa inaletea madhara watu wengine.
Sendekwa mwanangu, jua mama yako akupenda. Kuna wakati mama yako huumia ili wewe ufurahi. Usijaribu kuutua huu mzigo niliobeba.
Hata mimi natamani niumie ili mama yangu afurahi. Hivi mama, unavyoendelea kubaki na maumivu katika moyo wako, unadhani ndio ujasiri? Hapana. Mimi ni mtoto wako pekee. Hebu yatoe basi uliokuwa nao katika moyo wako ili tuweze kusaidiana.
Hey, afadhali nimekutana na wewe. Nilikuwa nakuja huko huko kwenu. Huyo kaka yako yupo? Maana ndo anajifanya chizi amechanganyikiwa. Sasa mwambie mimi ndo nimechanganyikiwa zaidi yake.
Shikamoo mama.
Sina shida shikamoo yako. Unanielewa?
Mama, unajua unatudai na sisi tunapambana ili mradi tupate pesa yako. Tunaomba tuvumilie hata kidogo.
We koma we. Tena shika adabu yako. Usinipangie mimi jinsi ya kudai kodi yangu. We mwendawazimu nini wewe? Nyumba nimejenga mwenyewe kwa jasho langu mwenyewe. Leo unanipangia jinsi ya kudai kodi yangu? Hujui niliiba, nilidanga, nilinyang'anya, nilipola, nikajenga ile nyumba. Bado machungu ninayo, unanielewa? Tena koma, shika adabu yako, siku nyingine usirudie kunipangia mimi jinsi ya kudai hela yangu. Sasa ninakwambia, huu mguu unageuza. Siku ukiona huu mguu umetimba pale kwenu, una haya? Una mangapi?
Mawili.
Pesa au funguo?
Yaani nataka pale tukiingia watu wote wajue kama timu Visoda tumeingia.
Yaani sio kuingia tu, na habari wataipata.
Timu Visoda!
Chipwe. Twende basi. Wenyewe. Ulizeni kitu kimoja. Mkiwa mmekaa, mnakula misumari, mnakula vitu vyenu kichwani, mshapagaa. Alafu washamba shamba tu wanakuja wanalibeni stimu. Nyinyi mtawafanya nini? Sinaulizeni nyinyi?
Tamfukuza.
Unasemaje wewe mshamba? Yaani mimi nakula vitu vyangu alafu nyinyi mnakuja mnabwata bwata. Au mnasahau kwamba hapa mtaala ni nani? Mnasahau kwamba Rais Uswazi nani? Mnasahau, si ndio? Pigeni magoti. Oh, pigeni magoti basi. Oh, nisikilizeni kwa makini. Mimi sicheki na mtu je katika maisha yao juu. Mimi sicheki na mtu. Familia yangu yenyewe ishanikataa mpaka dakika ninavyokuambia yani. Oa, maisha yangu najua mwenyewe mwanangu. Mnanielewa sijui.
Mimi niko nimetulia nikiwa nakula misumari kausheni basi. Sasa sikilizeni. Leo kutwa mzima mnashinda na mimi. Na tena kushinda kwenyewe mtaruka kichula chula mtaa mzima. Yaani nitawatembeza mtaa mzima mtakuwa mnaruka vichula chula. Vichipu nyinyi.
Sasa si utatuumiza.
Mnanijua mimi vizuri nyinyi. Hamna chukula hizi mnavyoniona mnavyosikia tu sio uswazi sio uswazi. Wa mimi nimepagawa sielewi la mtu wote ninavyokuambia mpaka katika maisha haya yani. Yaani mimi mtu akinichanganya na kwa navurugika kweli anaponiambia yani. Si unajua. Kwa nini mnavyoambia mdimuelewe kwa baba baki.
Lakini blaza, sisi tumefanya nini?
Unajua ulichokifanya? Unajua ulichokifanya? Kwa mimi nimetulia hapa nakula vitu vyangu au vipi? Nimerelax, nimepoa yani. Si unajua jua kali kama hilo, unajua ukilangaa na jua kali. Mtu unakuwa free, unakuwa una relax na stimu zinakuwa zinaingia vizuri. Kwa washamba washamba kama nyinyi mnavyokuja mnanilebea mimi stimu, mimi nakuwa navurugika, alafu nakuwa sina huruma na mtu wote. Hivyo yani, tuondokeni basi.
Lakini kaka, si ungetusamehe tu.
Kusameni, wewe nitakutia kija cha kichwa sasa hivi. Yaani sasa hivi nakutia jiwe la kichwa. Changamkeni twende, twende. Changamkeni twende, changamka wewe, mimi nazungumza wewe, changamka twende. Sinaga masala kwenye katika maisha yako. Wewe una matani na mimi? Tuondoke basi. Wewe nyosha huku, tunaenda huku.